Mwenyezi Mungu kipindi cha nyuma alikuwa anawaleteni manabii kwa ajili ya kuja kuelimisha watu. Siko amenielewa? Sasa hivi Mungu manabii kawabadilisha, sasa hivi wamekuwa marais. Siko amenielewa? Kwa hiyo rais yoyote duniani anaoongoza nchi, pawe Rwanda, Kampala, duniani Marekani, huyo nabii anakuwa ameletwa na Mungu. Kumpigia kura inakuwa ni sababu. Siko amenielewa hapo? Kwa hiyo hata rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Mama Samia Suluhu anaotuletea amani, kuwa rais wa Tanzania, vile vyote vilivyotokea ni sababu Mungu alishamteua, nendeni duniani ukaiongoze Tanzania. Sasa kuna nchi jirani yetu Kenya, wao wanajifanya wameelimika, wanaitumia katiba ya Marekani, wanamkosoa Mungu aliyemleta daktari wetu kuja kutuongoza. Wanakaa kwenye mitandao wanamuedit mama yetu mtukufu, mtukufu anaotuletea amani Tanzania. Wanamuedit ambazo vitu siwezi kuvitaja mimi mwenyewe. Vitu vya kijinga, eti anakwato, eti anapigwa ngumi, wanaedit. Alafu pia wanaanza tena kumshambulia mtukufu wao Ruto. Ruto yuko ana jukwaani anawahubiria mambo mazuri, wanamtupia yebo yebo inanuka. Ruto mtukufu anaowaletea raha. Walimpigia kura Ruto, lakini kumpigia Ruto ni sababu Ruto kaletwa na Mungu. Sasa wale wanaamua kutushambulia sisi. Na ninavyomjua rais wetu Daktari Mama Samia Suluhu Hassan, mama yetu, hata wamchambe kivipi, wamtukane kivipi, wamdhalilishe kivipi, mama atazidi kuwapenda Wakenya. Mama yeye anapenda kila mtu. Lengo la mheshimiwa ni kuona Tanzania na ni Afrika tunakuwa wamoja, kwa kuwa kuna watu wanasoma Kenya, kuna Watanzania wanasoma Kenya, kuna wengine wanasoma huku. Kwa hiyo mheshimiwa wetu rais yani atazidi kuwapenda, hawezi akawachukia. Ila sisi ambao tunamkubali mama, sisi wa Tanzania akiwemo mimi na wewe, tunaumia kuona daktari wetu mtukufu anaotuletea amani Tanzania, katujengea mabarabara, kuona wanamuedit edit, tunaumia. Hivyo sasa nilikuwa naiomba Kenya ipunguze ukali wa maneno, ipunguze kumwekti rais wetu, wajue kwamba sisi sio kusema sisi ni wanyonge, sisi tumesoma, ila kwa kuwa tangu enzi za Nyerere na mpaka za mama, sisi ni watu tuliofunzwa mazuri, tumefunzwa tuna amani. Kwa hiyo wao wanajiona kama si wanafanya nini, wanakaa wanatueditia, wanamuedit, yani wanamuedit. Ndugu mwandishi wa habari, siwezi kuongea. Sasa na waombeni wa Kenya, tafadhali, nyinyi mnavyomuedit mheshimiwa wetu rais, msije mkafikiri Mungu aliyemleta ili awe rais yeye ndo atawaadhibu, na adhabu ya Mungu ni kali. Wote wanaweza wakapigwa taradi kule. Na mimi nawaomba waache, yani wajue kabisa katiba ya rais, sheria za rais, yani ni rais, yani akitoka Mungu, Mungu wa pili wanasema ni mama. Mama sio Mungu wa pili. Mungu wa pili ni rais. Unavyoongeleza president, mheshimiwa, daktari, hivyo ni vyeo ambavyo ni Mungu yeye ndo aliovileta. Watu wanasema mfano kama kifo. Kifo unavyokufa na malaria ni sababu. Na Mungu anavyoweka masuala ya kupiga kura ni sababu. Kwa hiyo Mungu, marais wote wa dunia, kila rais awe Trump, awe nani wa China, wewe uwezo ukaongoza mabilioni ya watu alafu eti ukawekwa na watu. Ukiona kitu kinaongozwa na mabilioni, ujue hicho kitu ni Mungu kakifanyeje? Huyu anaowaongoza Mungu kawaleta. Mfano kama Mwamposa kaletwa na nani? Na Mungu. Sasa wa Kenya, narudieni tena, mnavyomtukana Ruto rais wenu, mnamchamba, mnamuita Kasongo, wallahi wa billahi Mwenyezi Mungu atawaadhibu. Huyu kaletwa na Mungu. Wameamua sasa kugeukia kwenye nchi yetu tukufu ya amani, wanatuona wanyonge kwa ajili ya amani tunaofundishwa, wanaamua sasa kuanza kumshambulia rais wetu. Tena ni vijana wadogo. Sasa nataka niseme tena, huyu mdada huyu anaitwa nani huyu, nimemsahau huyu, anaitwa Martha. Ehe. Nataka niliambie bunge letu tukufu linalotuletea amani, limemuongelea sana huyu Martha. Ninachokiona kwangu na ndio hicho, huyu Martha anatafuta umaarufu. Kwa kuwa Tanzania duniani tunaongoza kwa kumpromo mtu. Kwa hiyo huyu Martha Karua anatafuta umaarufu. Unavyoongelewa na bunge letu tukufu, lazima dunia nzima itakujua. Sasa hivi Martha Karua ni star, alikuwa anajulikana. Kwa hiyo alichokuwa anatafuta kakipata. Kwa hiyo nilikuwa naliomba bunge letu tukufu na Watanzania, huyu Martha Karua asiongelewe, lengo lake linatimia. Huyu hana shida lolote, huyu anatafuta umaarufu ili awe star. Umaarufu ndo kila kitu. Ukishakuwa star, tunaanza kuongelea faida ya star. Nataka niwaambieni watu, tunaanza na yeye aliyotuumba. Ana hela.
Ni maarufu, yani umaarufu duniani, mabosi wenyewe ukiwa wewe una hela, hauna umaarufu, watu maarufu wanakuona wewe bado uko kwenye giza. Yaani wewe unamiliki mabilioni ya hela, hauna jina, wewe bado hujatimiza nini vigezo. Tunaanza na Mungu aliyotuumba. Ana jina, kila mtu anamjua. Tunakuja na Musa ana jina, Yesu ana jina. Sio kama umeelewa? Kwa hiyo jina kulipata ni kazi. Kwa hiyo Martha Karua anachokitafuta, anatafuta sisi wa Tanzania tumuongelee ili awe maarufu. So unaona kama wakina Aziz Ki wanatoka Kongo kule, yuko raza ache mshahara milioni 300 aje alipwe milioni 30 hapa Tanzania ili apate nini? Umaarufu akina Maye. Sasa huyu mtu anachokitafuta ni hicho. Kwa hiyo hicho kitu mimi nawaambieni wa Kenya waache. Tunaumia sisi. Sisi tunaumia sana. Sisi tunamkubali. Tunaongozwa vizuri, wasituletee unani wao huko. What president cheo kikubwa. Hebu tuache masiara bana. Tuache masiara, wewe jiulize, ana majina haya duniani, ana majina haya. Naanza kukutajia. Mungu alivyoamua kuwaleta marais, aliwaletea vyeo vyao, sio wao. Wao ile sio katiba, hivi vyote sababu, hivi vyote vinatoka kwa Mungu. Kwanza ni daktari. Sio kama ni daktari. Sio kama umeelewa. Alafu pia ni amri jeshi mkuu. Hivyo vyote ni Mungu anavileta. Alafu ni rais. Alafu pia kanuni ya rais yuko juu ya sheria, sio kwa mamlaka ya sio ya katiba, ni kwa mamlaka ya Mungu. Sasa wewe kwa kuwa Mungu anavyotaka kukuletea rais, anakuletea rais ambaye yuko sawa, wewe hauwezi kukosea. Wewe unafikiri mfano kama mheshimiwa aseme kamateni huyo mtu, mfano aseme, yani dakika mbili sauti naogopa, dakika mbili wewe unakamatwa haraka. Ila kwa kuwa marais wote wanaowekwa na Mungu wakarimu, wapole, wana busara, wanaamua tu kupotezea, hawawezi kabisa, wanajua kabisa sauti yangu ikitoka naenda kuharibu ulimwengu. Ndio maana namuona daktari wetu, mama yetu Samia Suluhu anaotuletea amani. Akiongea maneno yake unaona kabisa ni maneno ya busara. Tena anazidi kuwapenda Wakenya. Tena nakwambia anawapenda, nakwambia hata wakija na kula nao chakula waache waahidi, ila sisi huku anayotuletea amani katu.
Kitu kimoja hivi. Pia hapo hapo bungeni kulikuwa na issue ambayo imetokea ya kula ugali, kama ulisikia ile. Mbunge alijadili kuhusiana na issue ya wasanii kusema kwamba mimi sili ugali, si unajua hivi na hivi, vitu kama hivi. Mbunge akasema kwamba akaikemea hii issue, anasema kwamba ni kama vile watu wanataka kuvunja utamaduni wetu wa Tanzania. Kwanza tukianzia hapo hapo, hii kauli pia watu wanasema kwamba mbunge ajadili vitu vya maana, asijadili vitu vya wasanii. Wewe unavyoona ni kweli?
Nataka niueleweshe Watanzania au nataka niuelewesheni watu wajue maana ya bunge ni nini. Bunge inaruhusiwa iongelee kila kitu. Siko umenielewa? Hadi watasema eti yo hadi mpira usikiswi na serikali, inabidi ongelee kila kitu. Kuna mdada mmoja aliojiwa akasema mimi na miaka 20 ni star, sio anaitwa nani? Agi, akasema mimi sijawahi kula ugali miaka 20. Sasa ina maana kwamba tupigeni mahesabu, Watanzania wanaokula ugali wako wangapi? Ina maana kwanza watajisikiaje? Sasa kama unasema 0-0, ina maana kwamba wako wangapi? Au kilemavu? Yaani kwamba anakidharau chakula ambacho hata wao wanakila, hata wabunge wanakila. Huyu mama aliyosema hivyo, mtukufu wetu mbunge, ina maana kwamba yeye naye anakula ugali, kwa hiyo lazima aumie. Ina maana wasanii kama hao wanaofanya hivyo waongo, ugali wanakula lakini wanatafuta kiki. Kwa hiyo na wasii wasanii wajaribu kuongea maneno ambayo yanafanyaje, yana balance. Ugali ni chakula bora, tena kinaweza kikazidi hadi mchele, kwa kuwa ugali ndio uliotulea. Ukitoka huku na dagaa lako, ukifika kwenye gesi unapika ugali lako unakula, unanenepa. Alafu unakuja kusema sijawahi kula ugali miaka 20. We anaitwa nani? Agi. We Agi, hebu muogope Mungu. Ugali ndo msosi wa kwanza uliotulea hadi mama yako hadi wajomba zako. We Agi, acheni utoto. Acha utoto. Mungu atakuja kukunyima riziki wewe. Utakuja kukosa hata muogo.
Lakini sister anasema ukweli.
Ustari, tofautisha ustaa na vyakula.
Anasema ukweli kwamba hajala ugali.
No, anatafuta kiki. Mimi ni msanii najua.
Na ndio maana mpaka bungeni wakalijadili, mbunge akalijadili
Sasa mimi nikuulize swali. Ugali chakula sio chakula?
chakula mahindi.
Ni mahindi sio mahindi? Sasa mtu anadhalilisha ugali, wewe utajisikiaje? Ugali ndo tena, ugali ukienda kwa mama ntilie ndo unanunulika kuliko kila kitu. Kwa hiyo unamwambia kwamba acheni utoto. Jameni, hivi ni vyakula. Ni vyakula, na tena tuzidi kulikemea kabisa hilo.
Ndio. Lakini pia niliona pia Diva aliandika kupitia kurasa yake ya Instagram.
Yaani akamponda ule mbunge kitu ambacho alichokisema na kusema kwamba ugali una wanga wingi sana na wanga nyingi kwenye mwili inasababisha kisukari. Yaani kwamba Diva mwenyewe akalisupport hilo hapo kwamba yupo upande wa ule msanii ambaye anasema hajala ugali kwa kitambo sana. Unavyoona kwenye hii kitu ambacho amekileta wabunge bungeni pale na hii kitu ambacho amekidadavua Diva. Diva pia naye yuko sahihi.
Mimi nataka niwaambieni wa Tanzania. Mtu akiposti clip, mtu yoyote awe nani awe Mwijaku, hiyo clip ikatrend kama Haji Manara alivyoachana na Zailisa. Hiyo clip ikisha trend, mtu mwingine anaweza akacomment akaweka na tangazo. Huyu bwana Haji Manara kaachika na huyu, mimi naitwa fulani nauza visa fulani. Kwa kuwa ashaona kitu kimetrend ila tafute jina. Kwa hiyo baada ya sakata la ugali kutrend, inabidi Diva atafute umaarufu mle mle. Yaani anatafuta umaarufu, yani kwamba azidi kutrend. Yaani kitu kikishakuwa trend ni ugali kwa watu. Kwa hiyo Diva kaamua tu kutafuta trend. Yaani kwamba watu kama wewe ulivyomuona Diva. Kwa hiyo angesupport mazuri asingeenda. Kwa hiyo kaamua asupport kibaya. Ni sawa sawa kama nakupa mfano sasa kama wachambuzi wa mpira na sisi watu wa mipira. Mchambuzi akiongelea mpira hawezi kuwa maarufu. Wanaofuatilia mpira ni watu wenye akili. Sio kama yani vitu vyenye akili havifuatiliwi. Ila mimi Baba Rabi ati nikikaa nikaongea utumbo utumbo, watu mimi nakuwa maarufu kuliko yule anaochambua. Kwa hiyo ina maana Diva angesapoti asingeenda.
Kwa unavyomuona Diva ali ugali.
Anakula, watu wanakula ugali waongo. Mimi mwenyewe kuna sehemu shai kwenda nikamwambia mimi siwezi kula ugali.
We
Mimi star siwezi kula ugali lakini nafukia ugali kishenzi. Hii sasa hivyo vitu usiviweke kwenye media. Sisi wenyewe mastaa kuna sehemu tukienda, we shetani wa yangu unakula nini hapo, tumeshaambiwa kula. Ah, mimi si ugali man. Oh my God man, oh my God man. Weka pilau man na burger man. Kumbe ugali kubaki nafukia kwangu ulishanunua karibia kilo 30. Ya, lakini kwenye media sisi wasanii watu maarufu mastaa tusiviongee hivyo vitu, tunazidi kupotosha jamii, tunazidi kukasirikisha watu. Watu wana njaa Tanzania, wanategemea ugali kwa kuwa uwali una bei kuliko nini?
ugali.
Ugali.
Kwa mbunge hajakosea kuongea.
Hajakosea.
Kampa darasa
Alafu ugali, unajua ugali kwa wanawake. Mfano kama saa 7 imefika mume wake kaja na dagaa, anachemsha maji haraka, umeiva, mchele mpaka uchambue. Yaani ugali ndio chakula cha Watanzania. Wanawake wote no no no, nipa shape. Mle mle kwenye shape kuna miugali, kuna ugali.
na dagaa.
Na dagaa. Sasa wanamke dagaa ni tamu kuliko hata nani.
Kuliko hata nini?
Kuliko hata nani nyama.
Nyama gani?
Nyama yoyote ile unaijua, dagaa ni tamu. Sema hujapata mwanamke wa kupiga dagaa. Lakini dagaa akikaa mwanamke kwenye benchi huku anasikiliza nyimbo ya Khadija Kopa, na irombo lako la njiti utahangaika sana, nasema koma koma kunifuatilia, nina mume wangu ndani, nani asiyemjua? Huku anachambua dagaa vichwa, huku mara Zura Shabani anaimba natafuta wapi asa wema, huku dagaa. Mwanamke akikupigia dagaa unaweza ukasema hata kama ana shepu simwachi. Wewe wanawake wanapika vizuri bwana. Kwa hiyo bwana ugali unapikika haraka haraka bwana.
Bana.